Wenye nyumba humu ndani. Hakuna cha hivyo. Njoo njoo njoo. Njoo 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 njoo.
Asubuhi baba
Sio asubuhi asubuhi njoo njoo hapa.
Baba, asubuhi asubuhi tunamshana bwana.
Asubuhi asubuhi saa ngapi? Njoo.
Tunamshana bwana baba asubuhi asubuhi bwana, mambo gani haya bwana?
Wewe Sky. Ah, njoo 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 njoo.
Nimeshachoka hapa baba.
Mnajifanya mnakaa kaa kama zindiko hapo vipi?
Niachie mimi baba.
Mmechoka choka nini?
Baba.
Mnalala tu mtafute maisha wewe unyi.
Kazi tunayo baba.
Yanakuhusu?
Umezidi bwana, kila siku naenda klabuni, sio tuseme bwana.
Sana tuhusu lazima tukwambie umezidi, unarudi usiku hapa.
Kurudi usiku na kuhusu?
Kwanza njaa inauma saa hizi asubuhi umetuamsha, fanya mpango basi.
Tabia zenu za kijingajinga mimi sipendi. Nyie kutwa mnashinda shinda vijiweni tu mnatafuta bangi wapumbavu wa maisha.
Tupeleke shule.
Mnalala mpaka saa 5 mna maana gani?
Hatuna kazi wala kibarua baba. Hata kutufanyia mpango tufanye kazi baba, mambo gani ya kila siku?
Kazi gani mimi watafanya kazi watu wazima nyinyi?
Turudishe shule, turudishe shule.
Kila siku tunachoka, turudishe shule. Mbona shule ada kutulipia wala nini? Kila siku tunakaa tu nyumbani.
Shule si mnakimbia nyinyi?
Hela tunadaiwa, tunadaiwa.
Wewe hujalipa ada, hujalipa ada baba.
Shule mmekataa wenyewe.
Wewe mwenyewe hujalipa ada baba, umekimbia.
Mnakaa vijiweni mnatafuta bangi tu macho mekundu kaka pilipili mbuzi.
Tunachoka bwana. Baba tuna
Asubuhi asubuhi mimi naamka asubuhi naenda wapi?
Wewe unakaa
wewe unaenda klabuni, unatoka klabuni kila siku baba, unatoka klabuni kila siku
Ah, mimi naamka asubuhi naenda wapi?
wewe kulika siku unalewa hapa usiku.
unaenda kule.
Tusibishane, sawa?
Cheki jinsi ulivyo.
Tusibishane.
Kwanza niangalie jinsi ulivyo mpaka ndevu zako hazina ushirikiano baba yangu bwana sio.
Nasema msibishane na mimi. Jiangalieni na mkisikia mko polisi ya baba tumekamatwa, mtajitoa wenyewe. Kuingia bure kutoka na samsingi. Wataatimu nyinyi. Haya. Kutoka mkatafute kazi. Nani? Katika shuka. Hivi hapa mkatafute maisha, hakuna kulala humu sasa hivi.
Cheki ndevu zako jinsi ulivyo.
Saa 5 hii.
Wewe mwenyewe kila siku unaenda klabuni hapa, tumechoka.
Yanakuhusu.
Baba mimi naenda kulala.
Kutafuta maisha. Pumbavu nyinyi. Mwenda kulala eh?
Hivyo.
Mwenda kulala eh?
Shachoka baba.
Mwenda kulala eh?
Nachoka.
Ah, nendeni mkalale. Mtanijua mimi ndo Kingwe. Kalaleni. Mtanijua vizuri nyinyi kalaleni. Kula duniani. Yes. Lazima tunakunywa. Unaangalia na stage yako. Sio nakunywa tu unakunywa mpaka unalala ba. Ha. Alafu nimewakumbuka wanangu. Wanangu wanalala na njaa. Lakini no problem, mijitu mizima ile man. Let's go. Haina shida. Mitoto mwenyewe mijitu mizima. Ninajitafutia yenyewe. Alafu mimi nakufa tu kuwafikiria wanangu. Midume mizima na kutongoza inaweza inatongoza. Wanatongoza kabisa mpaka wanalia. Wanapata madeni kama baba yao. Ha! Upatapo pesa na wasahau watoto. Wanashinda na njaa, wanapata tabu duniani. Unapopata pesa na wasahau watoto. Wanashinda na njaa, KINGWENDU nakula raha duniani. Ha! Pesa nuks. Kuwa na pesa mwanangu bana. Na mimi naweza kuona da live kama kawaida, si pesa bana. Na mimi najenga KINGWENDU live. Pesa kule da live na mimi najenga KINGWENDU live hiyo. Yes. Na nyamba gana. Ha! Unapopata pesa na wasahau watoto. Wanapata shida, wanalala na njaa nyumbani. La, lazima ulipe mwenyewe. You must be careful my friend. Mnamwaga kimombo. You must be careful my friend. Kimombo. Lazima ujue kwamba la ujipe mwenyewe, usingoje kupewa. Ukingoja kupewa raha, utapewa kati, utapewa kwato. Kwato za ngedere. Kwato za ngedere. Hoki. Yes. Kama kawaida. Ha! Ujipe raha duniani kama kawaida. He. Mume kaa kazi ndiko vipi?
Yaani baba kila siku unalewa tu. Kila siku baba unalewa tu.
Hey, ndo maisha.
Maisha gani hayo?
Sina maisha.
Au sio maisha?
Natafuta mwenyewe ndio maisha.
Wanaotoka asubuhi hatujala. Wewe baba unaenda unarudi unalewa kila siku tu. Au si unatufukuza bila hata hatia yoyote, unatutukana matusi ambayo sio kuwepo kabisa.
No, no, no. Mimi kama kulewa. Pombe ngoja.
Sikia basi mate yako.
Ah, kuifuta wapi kwani kuna simu, kuna flow.
Ah, mambo gani bwana?
Kuna flow siku michanga kuna flow.
Malazi siku hizi.
Malazi bwana. Umetoka huko umeenda kunywa huko
Maradhi.
Hizo pombe zenyewe
unarudi.
Mimi na maradhi.
chafu. Pombe zenyewe chafu sasa
Sasa nikiwa na maradhi mimi na wewe maradhi unayo. Unajamba sema.
Baba anuka pombe baba.
Mtoto wachafu sana ni mshajamba eh? Unashika pua amejamba. Mtoto mchafu huyu. Anajamba jamba ovyo umekuwa maradhi.
Baba ananuka. Ananuka pombe.
Shangaa wewe umekuja, tumekaa vizuri hapa, umekuja wewe tu.
Ananuka.
Nanukamia we.
Wewe unanuka pombe mzee.
Wewe.
Sasa mmeniaibisha. Nasema hivi nyinyi watoto kumbe jeuri, hamna maana ndani ya nyumba. Kesho asubuhi sitaki kumuona mtu. Nini nanipa shida dunia? Mimi nataka nijipe raha duniani mwenyewe.
Baba kidole.
Bora tuende maana
Najipa raha duniani mwenyewe, sitaki upumbavu.
ndio hivyo, bora tuende tu, wewe tunapokaa.
Nasemaje? Kachukueni vitu vyenu ndani muondoke.
Tunaenda.
Baba kwanza kidole.
Nisiwakute hapa.
Naenda.
Nasemaje asubuhi nikiamka nisiwaone.
Wapuuza maisha ni.
Kaa.
Mngenikusanya nasema kesho asubuhi nikija hapa, nikiamka nisiwakute.
Lewa, lewa kila siku lewa. Sasa sikiza, nikwambie kitu. Baba kila siku lewa, endelea kulewa.
Don't touch me, don't touch me.
Nakutachi kila siku lewa, kila siku lewa.
Don't touch me.
Oya unauweka baba.
Don't touch me. Afu wewe waiti kama papai wewe. Na kumaindi. Haki ya mama na kumaindi. Ndio maana umefanana na mama yako. Mtoto wa kiume unafanana na mama yako mwewe. Hata watoto wa Mungu kila siku wananipa shida. Najipa raha mwenyewe. Lazima binadamu ujipe raha mwenyewe. Sio unangoja kupewa. Mimi najipa raha mwenyewe, ndio watoto wadogo wadogo wanachonga. Kila siku unalewa. Hela unanipa wewe. Kula mimi sinalewa pombe za ofa. Sinapewa ofa na mashabiki wangu. KINGWENDU nimekuona live leo pata moja. Wakipatikana mashabiki 10 sijalewa. Wewe mweuni. Haya maisha bwana. Usinizingue. Kesho asubuhi kabla jogoo kwa janya una mnano. Nakwambia nini kabla jogoo hajawika kukuliko mnahama. Muondoke, sijali watoto wala nini.
Sasa inakuwaje?
Sikiza kwa kitu kimoja. Haina haja tena kumuomba msamaha mshua. Sawa?
Kwa tumalizane naye tu hapo.
Hakuna kitu kama hicho hapo, sikatufukuza. Tuondoke, wanasubiri nini sasa kama katufukuza?
Yeye ndo baba mwenye nyumba wetu, mwage tuondoke.
Hata kama baba mwenye nyumba atusaidii kitu, kwa sababu kama angetusaidia angetuona sisi wa maana, angetupa kazi wala ajira, angetupatia sisi lishe, tunashiba, tunanenepa, watoto wake anatuacha, manake nini?
Kwa hata mlango kwa unafunga pale fresh. Maana weza kaingia mule.
Atajua mwenyewe, sasa atajua mwenyewe. Achana naye.
Yako.
Hatujali kwanza kukaa hapa, tukae tunasaidia nini mzee? Yeye mwenyewe kila siku analewa, tusaidia nini? Tuondoke mzee.
Tumalizane naye.
Sikiza, tuondoke. Tuondoke.
Kumbe mmesikia wito wangu, mmeamka mapema leo eh? Very good, it's very nice.
Utakuja kutukumbuka mzee.
Nikukumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Utakuja kutukumbuka.
Una wazimu, nikukumbuke huyu Julius Kambarage.
Ipo siku moja.
Nitamkumbuka Julius Kambarage Nyerere, ngoja nikwambie wewe bwege wewe.
Mimi ndo Rashidi Kingwendu.
Tena sikupendi mweupe kama papai wewe.
Wewe mwenyewe unajiona? Wewe usinipatie sana mzee, tuondoke kwanza.
Mzee umemfukuza maza hapa kaondoka. Sasa unatufukuza sasa tutaenda wapi?
Naona mzigo mkubwa sana ndani ya nyumba, unanielemea tu kama ukuta vile unaufa. Mimi naomba muondoke, samahani.
Oa, sikiliza.
Naomba muondoke.
Haina haja, shuka. Achana naye.
Pale.
Ondoke.
Sawa, sasa tunaenda.
Hata kupumua sipumui.
Utakuja kutukumbuka one day.
Wakukumbuke nani wewe?
Mwangalie kwanza.
Akumbuke nani?
Kwanza nyewe mbaya tunakuzingua.
Mimi namkumbuka Julius Kambarage Nyerere bwana. Katuachia uhuru, katuachia lugha moja ya Kiswahili. Ndio nitamkumbuka, nikumbuke wewe nani? Choko kako tena, utanikumbuka na timu. Wewe nini? Sipumui mtoto wa watu. Hata kupata kujamba sijambi kwa ajili yenu mna wazimu nini? Hata wachafu sitoi. Kwanza wazimu nini? Nikukumbuka na nini wewe? Babu. Unataka mmekaa kama mizindiko ndani huko. Mkumbuke mtoto wa dani. Tuachie usia. Kwa raha zangu lao jipe mwenyewe. Mtu hata kujambia ujambi shida tu kisa watoto anakusumbua. Wewe mwenyewe ni? Tuachie usia. Kwa raha zangu lao jipe mwenyewe. Mtu hata kujambia ujambi shida tu kisa watoto anakusumbua. Wewe mwenyewe ni? Maisha gani? Maisha nimezaa watoto mnisaidie. Mtoto mkubwa mzima kutwa vijiweni. Kuamka saa 5 kama ndio baba ni nyumba. Ni wewe nini? Mngekuwa watoto wa kike uongo. Ningetafute ni wachumba muolewe. Hebu mtoto wa kiume ni watafute nini? Tutafutie kazi. Makamu hayo. Wewe nini?
Ni bwana ni magumu sana, mtoto pekee itabidi nikaze sana.
Je. Je.
Maisha kama gita ni kazi nyozi, mtoto pekee kazi taki makozi.
Aha.
Nipo mesita mbwa sinipigie miluzi, acha nihangaike napotafuta mchuzi.
Rera. As.
Mtaani hakuna kazi, wawili wangu wazazi, nasubiri nihangaike asubuhi tupate ndazi.
Asante. Asante. Eh bwana da.
Namshukuru Mwenyezi kwa kukumbuka wazazi, nakurupuka alfajiri naenda kutafuta kazi, vibarua wangu
Asante. Isokesi. Isokesi mwanangu natisha.
natosha, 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 nipe.
Twende afu mwenyewe hapa na sisi unajua ninapokusikizia mimi na sisi afu kama naanguka.
Nipe data, nipe data, nipe data, natosha.
Yaani mimi kama na sisi afu naanguka.
Natosha, nipe zako babu, nipe zako, nipe zako.
Amna unajua nini?
Nipe.
Choro kisenge hapo.
Oh, mwana mbona kuja speed hiyo vipi?
Oya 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 oya. Haya, ndio mbona.
Bwana vipi, mbona hai sana?
Vipi bwana?
Kausha, kausha kwanza uje tu kausha mwanangu vipi
Hapa maskani unajua
Chongo gani tunaleteana
kwanza?
kukunjana ukamu mwanangu.
Michongo gani
nyinyi mwanangu maskani
Utamkunja tu hivyo.
nini mwanangu langu vipi sasa?
Utamkunjaje kama hivyo hapa maskani mwanangu eh.
Oh, sikiza kausha mwanangu kausha. Unajua kila siku ananizingua unajua.
Huyu mwanetu hapa maskani uweze kumkunja kama hivyo sasa.
Baridi kausha mwanangu.
Eh.
Wewe langu vipi? Ngoja kwanza udogo ananizingua kishenzi mwanangu.
Ngoja.
Langu vipi mwanangu?
Oya, niachie basi. Poa, sikia. Oya. Ah, kausha ngoja sikia mshikaji wangu au vipi? Mshikaji ana dela lake huko. Nimwambia nakupa hapa maskani. Yaani maskani nimemwita aje nimpe lake hapo
Maskani hapa hapa mwanao.
Sasa
anizingua.
Sikiliza mwanangu ujue, kausha kausha
inakuwaje mnazingwana washikaji?
Oya.
kausha. Omboi kausha.
Sikia.
Oya, niambie langu vipi?
Sikia nikwambie.
Mambo ya siku ananizungusha.
Ngoja basi kausha. Kuna dogo nimempa mkwanja au vipi? Kuna nimempa mpunga kila kitu ananiletea hapa sasa hivi.
Maneno kila siku unaniambia mwanangu.
Nyinyi mnafahamu
Maneno kila siku unaniambia.
Sikia nikwambie. Oya, si upo hapa maskani au vipi?
Mimi sijaja kukaa hapa, kuna mzigo naupeleka sasa hivi.
Poa basi naomba fanya hivi. Chukua dakika mbili tu. Dogo anakuja sasa hivi hapa.
Ah.
Nakupa mpunga wako.
Mwanangu wewe shahidi mwanangu,
Unasikia?
Nafahamu naelewana.
mimi siponipa leo nitamzingua
Baridi
Usijali mwanangu.
leo.
Ila sio michongo ya kukunjana
maskani si ndo hapa dogo anakuja.
Mimi nakwambia mimi napoteza
kunjana hiyo.
Eh, wewe kausha bwana anakuja sasa hivi hapa anakuja sasa
muda, siponipa leo nitamzingua.
Kausheni basi.
hivi.
Maana ukamu kila siku michongo gani michongo
Dogo huyo hapa, dogo huyo hapo.
Dogo hapo.
vipi shwari?
Kama kawaida.
Yes.
Naona mzee sana.
Eh, na wale baba.
Kadogo ufanye mpango ni geti changu mwanangu.
Ah, pacha.
Kausha basi hapo,
Niambie
Uliko wapi wewe
ngoja nichonge naye.
kama kawa.
mwanangu?
Gani unaletea?
Yembe. Kwa sasa.
Go.
Oh, sisepe sasa mimi nakusikilizia
Wewe
Mimi si nipo
wewe.
tulia mwanangu.
bwana, subiri.
Anakuja bwanangu, anakuja.
Huyu dogo kazidi dele ndo michongo yake hapo nini?
Mzigo nimesha
Kwa hapo kwa mimi.
hapa kama kawaida.
Mpunga unao.
Nao hapa.
Kwa ni game mshikaji ananizingua kishenzi yule danya anadai mbuzi tu.
Kwa mwanangu wewe. Hapo mwanangu hapo wa saba.
Kwa umepiga misaba tu.
Nipiga misaba watu mtaani kwa wagumu eh.
Ah, wewe dogo naye siku hizi ushakuwa mango wewe. Kitambo ulikuwa nakukubali kishenzi, siku hizi unaweza.
Hamna. Watu huko
Sikia basi kausha. Acha maneno mengi. Yule mshikaji anadai miwili, nenda ampelekee miwili yako. Wewe shika hii hapa.
sasa mwanangu nikija hapo unajua mimi niko wawili mwanangu.
Sasa wawili mimi nimewatuma wawili bwana, mbona unataka kuniletea balisi yako bwana?
Sasa ule mwanangu atachukua nini mwanangu ibuku mwanangu tutafanya nini mshikaji wangu?
Shika basi hapa. Ah. Oya, sikia basi nikwambie kama vipi una mind itupe hiyo hapo hela. Mimi na sifa zangu. Mimi nishakwambia nadai hapo na balisi yako.
Baridi haina noma.
Oya, tunapanga tunajua mpango wa hapa kuelekea. Sasa ndio kukunjana bure rafiki yangu.
Michongo yake kijinga. Sasa siku nyingine urudie hiyo michongo mdogo
Nipe
Oya, sikiza
wangu.
change basi mwanangu.
mwanangu.
Kwa unaondoka na
Oya,
Change yani change sikupi.
yote.
hapa maskani maskani.
Oa baridi bwana masiala, alafu dogo jiangalie sana.
Hapa maskani.
Oya, kwa umeona oya, umeona anaondoka na yangu yote yule au?
Oya, mbona kana yote mwanangu?
Mimi mwenyewe na hii ngoja mwanangu.
Anazingua bwana.
Angalia nao hapo wanazinguana. Oya.
Wewe tulia mwanangu.
Nige basi buku bwana.
Ngoja kwanza.
Nige buku basi mwanangu.
Njoo sinakuja buku ndo kutoka ile njoo kutuongee.
Hamna, kausha. Unajua mimi niko lost mimi mwenyewe vile vile. Nige buku basi.
Ngoja kwanza.
Sasa.
Mwenyewe wako vile vile.
Sasa kama vipi sikiliza.
Mfukoni hapo una bei gani?
Sikiliza. Ngoja nikwambie.
Ngoja kwanza wewe mfukoni una bei gani?
Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu. Hapa simu nimekuwa poa pale kwa maana kama kishughuli.
Poa, wote wa moja hapa tunaenda kuibana pale kale.
Yaani bana kizungu sote sichukua.
Pale kale.
Ila buku niachie mwanangu sababu muda mwanangu.
Ah, hapa itumike mfukoni.
Jua linawaka. Yaani jua linawaka, sijui kazi nikatafute wapi. Lakini no problem, mimi mbunifu haina shida. Si niwe mganga kienyeji. Mganga kienyeji nitaanzaanzaje? No problem, nitawaongopea tu na kama mtese pale kama kawaida. Haya, kuna dawa ya ngiri. Ukiona ngiri inashuka shuka, mvua za masika inaanza bara duniani, nione KINGWENDU lile. Watu papa papa. Na nitakuchukua jivu, nachukua misiti na saka saka kidogo haka namlambisha nishakula miela. Na ndio maisha duniani bwana. Watu wanakula hela kama kawaida. Wow! Akili kwa kichwa. Kitu bombe ya chofeli.
Ozara. Ozara fanangefa.
Bana maisha magumu. Yaani bana mganga wa kienyeji. No problem, utakuwa mganga wa kienyeji unaenda pale, oh, kuna dawa ya ngiri, si kuna dawa ya nini? No problem.
Daddy!
Ah, ja, mwanangu. Mwanangu wa sauti.
Daddy! Ah!
Ah! No problem.
Long, long time.
Sani.
Miss you so much.
Bwana hata siamini.
Lazima uamini.
Wewe mwanangu wa kwanza amemuondoka hata ndevu, unasema una ndevu mwanangu.
Baba, unajua kule kuna vyakula ambavyo unakula vinasababisha ndevu zinakuja haraka haraka. Nilikuwa najitahidi zifike kama zako hizi.
Nitatembelea area, nitatembelea area.
Sio hadi Hadija tutatembelea mwaka huu.
Au ama. Baba.
Ama.
Haya kwanza baba samahani.
Ndio.
Kaa kwanza upumzike. Mimi nilikuwa nafikiria kutoka hapa kutafuta maisha.
Asante. Alafu kuna michanga sana huku Bongo.
Mimi tena ile begi nani alifanya tena liweke tu hapa.
Na mimi mwenyewe ndo maisha nimeingia.
Haya baba.
Nipe za nyumbani.
Hapa bwana la duniani kama kawaida, sijui uko South Africa mwenzetu vipi huko? Hewa kama huko au wapi?
South Africa kule muda wote kuna upepo. Yaani kama uko kwenye friji vile.
Wacha wewe.
Ehe.
Ndio maana umenenepa afu umekuwa mweusi kama mafuta bunduki.
Umeona eh?
Aya. Hai.
Kule unaweza ukatembea wakati mwingine ukajikuta umeganda namna hii.
Yes.
Yaani hapo baridi limekuzidia. Sasa mpaka vije vyombo vya kutumia joto waje kumwagia mwagie vitu fulani kama moto sijui joto ndo unayayuka.
Ndio. Basi baba.
Ndio unaanza kutembea eh.
Haya, zawadi gani unaletea South Africa?
Baba, zawadi nilizokuja nazo nimekuja tu na cheki yangu kama kawaida.
Cheki.
Ehe, vile vile nimekuja na kadi zangu Visa.
Okay.
Ushaona bwana, ile inaitwa Visa card.
Yes.
Yaani kwamba popote naweza kutoa hela.
Wewe si msomi bwana.
Eh.
Wewe hujakimbia shule kama wadogo zako hao, wewe wanavutavuta bangi tu. Wewe safi sana.
Ila vile vile nimeondoka sasa hivi kule kwa sababu baridi limekuwa kali sana.
Okay.
Eh, nilikuwa na bora niondoke zangu.
Zamani kidogo washikaji hao. Kazi kazini.
Washaniona nilipopita au?
Ndio eh. Eh bwana. Okay, no problem, nipigie baadaye kidogo dakika 5. Baada ya dakika 5 no problem nipigie mwanangu. Maana nina mwanangu naongea naye kutoka South Africa kwa raha zake, najisikia hamu. Yaani nina hamu kweli mwanangu kanipotea muda mrefu mwanangu. Cheusi dawa.
Siwezi kumuona wewe.
Utamwona wapi na wewe?
Asiwezi kujua.
Okay, no problem, okay. Masela bwana.
Ah, wasela.
Masela zangu.
Sawa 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 sawa.
Baba, sasa zawadi umesema umekuja na cheki, utaninunulia nini?
Mimi nimekuja na Visa card, vile vile nimekuja na cheki. Alafu mpango mzima nimekuja na plani nyingi sana katika kichwa changu.
Basi hivi usiongee sana.
Eh. Ndio.
Wewe mwanangu nakumaini sio umeenda shule.
Kweli kabisa.
Wadogo zako bwana hapa mniletea problem. Ni mwatimu wote.
Ina maana wapo madogo ndani?
Aha, wafanya kazi gani? Wanakaa kama zindiko tu kuamka saa 5 za mchana. Saa 6 saa 7. Wanalala kama wenye nyumba. Tafuteni kazi hawataki, shule hawataki. Kupa kufuta bangi vijiweni.
Sasa dingi, unajua nini? Mkono ukiwa na kitu fulani huwezi kuukata.
Ndio maana yake.
Ushaelewa?
Sasa mimi unga umezidi maji nitafanyaje?
Wale disiplini, yaani wale pale wale hawana kuweka nao wale ni wale discipline. Mimi nisharudi ile swali litaenda sawa. Wale watoto wako wapi kwanza? Mimi nataka niwarudishe, wako wapi?
Sijui hata walipo.
Wanakaa wapi?
Sijui hata walipo.
Wewe unajua wanapoishi.
Nimewatimulia mbali maogopa sio kanibaka. Mbona dau wala wamechachamaa hao.
Ina maana wamekuwa kiasi kwamba mpaka wanakuchachamalia wewe.
Yaani balaa.
Mimi nimeondoka natambaa hapa wale.
Sasa huyo mtoto na huyo mdogo wako huyu mweupe mweupe anaitwa Ara huyu.
Eh.
Rashidi huyo.
Ndio ndio.
Rashidi RK. Rashidi KINGWENDU.
RK Rashid KINGWENDU.
Nimemwaminia mwanangu alikuwa mjanja yule. Lakini kama mkubwa mwanangu punguani hana lolote. Na yule mwingine Saidi naye ovyo ovyo naye.
Saidi KINGWENDU.
Ndio huyo naye. Mweusi kama mafuta bunduki naye ovyo ovyo.
Naye
Bora mwanangu wewe no problem.
Kamanda.
MK Kamanda.
Eh.
Mwanangu nakuaminia MK wangu.
Na mimi mwenyewe kamanda nakuaminia. Alafu na mpango wa kuibadilisha hii nyumba.
Ehe baba, upige bati za South Africa.
Sio bati za South Africa, nataka tengeneze self container. Yaani humu ndani kila chumba na container lake. Wewe kwako container, huko kwa wale madogo container, kwangu container, jikoni container.
Mbona kati hiyo? Bahati mbaya umegonga ndani kwa ndani umo umo.
Eh. Umo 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 kila kitu umo umo.
Baba karibu.
Ah, madogo nipe wiki watakuwa sharudi nyumbani.
Basi baba karibu, nani beki tena narudisha ndani mwenzangu.
Wewe tena utoki.
Nende wapi tena? Nilikuwa nafikiria maisha mwanangu mmoja na micheki tena kazi ya nini?
Ya nini?
Mmoja na micheki na miviza unayo.
Na miviza na kwamba sema wale kuku wenyewe kule walikopanda wamechelewa chelewa sana kutaga. Nimesubiri sana ndio maana na visa nimechelewa kupata.
Umeona eh?
Eh.
Mwenzangu kuzaa sikupata. Na vile vile kuzaa nala duniani.
Eh.
Wanangu watatu, mwanangu ananisaidia kutoka South Africa kaja na micheki, kaja na mihela.
Eh.
Kwa hata wengine wewe unavuta bangwa.
Eh.
Mwanangu njoo.
Watarudi.
Mwanangu Mwishe KINGWENDU, huyu MK, Mwishe KINGWENDU. Kuna Saidi KINGWENDU na Rashidi KINGWENDU wale wewe.
Eh.
Niko na mwanangu Mwishe MK.
Yo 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 yo.
Baba njoo baba we.
Ah, asante sana.
Karibu babangu.
Eh.
Umeondoka muda mrefu baba, umetoka umenibia hela zangu ndani umekimbia. Nikikuta ulibeba nikakuchinja.
Buguruni we oya. Kariakoo Tandale oya. Ah. Sema kabura kei.
Maana umechangamka mapema kama umetiwa ndimu vipi?
Wewe siku hizi umekuwa mvivu. Uonekani kwenye kakilabu wala nini, hata kama ulikopa ile shilingi 600 unasema tukusaidie.
Kwanza umesema na nimekuwa mvivu na kunyia pembeni.
Sio kunya pembeni, wewe kilabuni uonekani siku hizi bwana.
Kilabuni mwenzangu maisha na magumu.
Sasa maisha kule tunapigana kampani. Eh? Au kampani hakuna bwana. Yaani ukikosa hela unakimbia kabisa kule.
Unajua tena bwana maisha ndugu yangu, jua linawaka, lazima ukija pale kampani lazima uwe na shilingi 1000, 2000 na ndio kampani. Sasa nataka wanatungusha wamekaa kazi ndipo. Wanataka wanatungusha wazinzi unaonekana baili. Matokeo atakuuliza bwana mkubwa wewe uongi. Kumbe maisha magumu.
Kazi ndiko wapi bwana?
Vipi?
Za mizunguko.
Safi bwana, mimi nimetoka kupiga vitu vyangu huko ndio narudi rudi hapa nikasema nipite kamtaka brother K.
Naona unanukia.
Umeona eh?
Utafikiri napikwa mumu.
Kingine nimebakisha humu.
No. Ndo maana hiyo tena uniachie mie tena.
Nimechanganya changanya humu kidogo. Ah, wapi? Wewe ukae nyumbani uletewe tu hapo hapo.
Wasi wangu wa karibu.
Wale wanao wako wapi bwana?
Wale vipi wakina nani?
Eh.
Kina Saidi?
Eh.
Kina Arakei?
Eh.
Ah, wale wapuuzi walimwatimu watoto wale hawana adabu wala heshima kwa baba yao. Yaani umekuona utafikiri tu tumejenga wote nyumba. Wafi wao ndo baba na nyumba. Mnapeleka shule, wanapita kona kona. Wanakaa vijiweni wanavuta bangi. Wanang'ang'ania kama mnavuta bangi mnajua kujitegemea nyinyi wenyewe. Basi poa, akatafute sehemu ya kuishi. Ni mwatimu wa juzi hapo Mondo. Bahati nzuri kaka yao na akarudi kutoka South Africa.
Kako wapi?
Yupo kwenye shughuli zake.
Ah. Mama yao wale nao kwani yuko wapi?
Ah, yule nishamtimua muda mrefu na malaya wake.
Eh.
Nishamtimua muda mrefu. Malaya huyo.
Eh. Eh.
Nimemfumania kwa bwana mdogo kule chini. Nimemtimua muda mrefu.
Sasa mpaka unamfumania huku kakosa nini?
Ah, nashangaa na katimia kazi naipiga vizuri tu kucha kutwa. Lakini nashangaa. Vijana tena siku hizi masharobaro hivi masharobaro kapenda masharobaro.
Sio kasharobaro, lazima nawe ujiangalie kuna katatizo gani, kuna pilika pilika gani mpaka unamtimua mtoto umemtimua. Umeona?
Nimemtimua kutokana na upumbavu aliokuwa nao watoto nani nimewatimua. Majeuri kusoma hawataki, sote kukaa na matindiko ndani ya nyumba.
Kwa hiyo sasa hivi nani atatimuliwa? Ni alibaki nani?
Hapa kabaki nani yule mwanangu mkubwa MK.
Yule anatimuliwa lini?
Yule sikatulia nitamtimua vipi? Kaja na feki, na eti feki, na dola.
Zikiisha.
Kaja na midola.
Zikiisha.
Sikisha naangalia mwenendo wake na atafute kazi hataki nampeleka Msanga Ngongele Pisiga akalime.
Na unamtimua.
Ndo maana yake.
Alafu sasa mara ya mwisho nani atatimuliwa? Akishamalizika huyo mkubwa.
Eh bwana, mimi naona kama unaongea sana.
Sio unaongea sana, wewe unaona suluhisho kutimua tu yani mimi tena unajiachia kabisa nimekatimua, nimekatimua.
Sasa wewe ngoja.
Sasa hapa utajitimua mwenyewe ujue hapa.
Ngoja kwanza, wewe unaongea kwanza, wewe mjumbe, balozi wa nyumba kumi au kitu gani?
Oh.
Oh nini unasoma?
Nisome wapi mimi?
Watu washaona ombo.
Sasa wewe mama yao nimemtimua yule, yule alikuwa muuni maraya.
Jana ngoja kwanza.
Mtoto haya wanavuta bangi nimwatimua.
Sasa wewe unalaumu hivyo haya maisha yangu mimi. Wewe unaingilia kati haya maisha. Kila siku tunazungumza maisha ya mtu ya uyake vile vile kama alivyo.
Sio uyawache kama yalivyo.
Haya maisha yangu bwana mdogo, haya kuhusu.
Sawa. Sawa.
Unacholalamika wewe mjomba wao, wewe nani wao?
Mimi ninacholalamika kuna watu.
Wewe mtu wa kupita njia tu ulalamike hivyo inakuhusu.
Sawa.
Hebu nendaga huko. Ya mipombe yako unakunywa kunywa asubuhi.
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza. Niwe bwana. Wewe umekosa hela ndio unanisema mimi.
Oh, hizo pombe za asubuhi asubuhi mbaya hizo mdogo wangu.
Nani wewe ulikuwa unakesha kule?
Shauri lako.
Wewe ulikuwa unakesha?
Lakini si niko na akili ya maisha.
Sawa, wasiwasi wangu mimi nini unajua? Nisije nikapita hapa nikakuta nyumba haipo na umeitimua. Mbona nakuta mnule brother K naye kajitimua.
Ah, impossible.
Oh, impossible wapi?
Impossible.
Wewe unatimua tu.
Nasema impossible, haitowezekana.
Itawezekana.
Iwezekani wapi? Nenda zako.
Wewe unatimua tu. Taanza kutimua sasa hivi shati, kitambi chako utakitimua.
Nenda bwana we.
Mama mdogo utamtimua. Nilikuwa naelekea kiupo. Wewe utatimua kila mtu.
Na we nakutimua, nenda zako.
Na wewe ujitimue uende.
Unavaa suti hata pasi upigi.
Pasi ya nini sasa?
Utafika kala nyoka kaitema.
Mimi pasi ya nini bwana?
Jua lote kale Dar es Salaam unavaa koti.
Wewe bado wewe kujitimua sasa.
Jiangalie. Alafu angalia pombe utazeeka mapema mdogo. Bado mtoto mdogo tu unazeeka.
Wewe
Yaani mtoto mdogo kabisa ushaanza kuzeeka kabisa, pombe za kienyeji hizo. Mdogo wangu jiangalie.
pombe za kienyeji wote.
Oh, mwenzako mimi ni samboi, no problem.
Mama, ili samboi mama yangu.
Unaongea utafina pigwa pombe inapigwa hapa hapa. Sio kama kalia beberu. Shauri lako. Sumbua sumbua, wewe unafikiria maisha yangu kivipi? Mke wangu nimemtimua kivyangu. Mwanangu nimemtimua tabia zao mbaya. Nimemtimua, nimemtimua. Kama nimemtimua si ndo kamtafute wewe kaona mweza. Kutwa vilabuni. Mweuni.
Sasa hivi Vingunguti mtoto mmoja au mtu mmoja nauli 300. Jifikirie mtu mzima. Kama una watoto karibuni sita unategemea nini katika maisha yako? Mdogo. Mdogo.
Wewe. Ah, wanangu hao.
Dogo kachoka kweli yani.
Hivyo mdogo. Subiri kwa tusaidie mdogo.
Baba yenu yupo?
Baba yupo.
Wewe ndio ulikuwa unaitwa Mwenjewe?
Ramadhani KINGWENDU.
Ah.
Isaka KINGWENDU.
Ah, okay.
Kwa hiyo usijali mjomba.
Nenda nyumbani sasa hivi.
Nyumbani lazima nikamuone baba yenu.
Afu mjomba, hii imenipendeza mdogo, hii imenipendeza kweli.
Aka kabisa. Vaa wewe mwanangu bwana, damu moja bwana.
Inanifaa. Hapa kasho bata. Hapa kasho bata.
Kasharobata.
Sharobata.
Unamchelewesha nyumbani sasa hivi.
Kasharobata ndio kanani.
Ah, sharobalo.
Twendeni kwanza nyumbani bwana.
Haya. Kwanza muda mrefu mdogo.
Mungu anasaidia kwa kweli. Mungu wangu mnyafuzi.
Unyafuzi? Ndio.
Mnyafuzi. Yuko wapi mwenzako?
Leo ni mjomba. Ah, hamna, kaenda kupeleka mzigo nyumbani.
Kaniibia sasa. Kabegi kangu.
Ah, mdogo.
Nyumbani
Ah, nyumbani kule. Tunaenda kupeleka nyumbani.
Wewe, kabegi kangu jamani. We. Kumbe wezi jamani, wezi hapo.
Sema mchezo
Poa kaka, hapa buku mbili, hapa ilike buku mbili hapa.
Hapa inalika, hapa jero inalika mwanangu.
mbili.
Alosto shida.
Poa basi, haina shida. Oya.
Vipi?
Wewe dogo njoo.
Dogo nani?
Wewe hapo dogo nakuita usielekee kibesi.
Hapa unapotuona kuna dogo hapa?
Kwani nani huyu?
Wewe hapo dogo nakuita usielekee kibesi bi ujue mafia.
Ah, kama wewe mafia si maninja hapa. Ongea bwana, acha kuzingua wewe.
Sio mafia, yani kwetu mafia.
Ah, sasa hapa kuna maninja manake.
Basi njoo tuongee, acha kudelay bwana.
Una issue gani? Una issue gani? Sema huko.
Acha kudelay na wewe namna gani bwana? Hakunaga mwenyewe anaumia.
Nakuita unaweza kujenga jenga.
Njoo.
Ah, kausha basi tunakuja bwana.
Ngombe kitu mwanangu. Mimi bro wake na kina SK na RK.
Nisikie ndo nani?
Madogo fulani hivi wawili ndio watoto wa KINGWENDU.
Ah, kega.
Mimi kaka yao mkubwa nini?
Ndio KINGWENDU wale. Ah, umefanya washakuibia au?
Ah, sikia ngombe kitu moja. Mimi kaka yao, mimi mkubwa kwao.
Vipi? Ndio.
Nilikuwa zangu South Africa nini nimeingia jana. Kwa hiyo Dingi kaniambia kwamba wale madogo hawapo mtaa, hawapo home nini, wapo mishemishe kitaani. Au sio?
Kwa ndo hichi kitaa.
Sasa mimi napita kila maskani kuulizia ili niweze kujua ni mabwana wako wapi niweze kuwarudisha nyumbani. Umeshanielewa?
Nishakuelewa tayari.
Ehe, kwa mimi nataka msaada wako.
Sasa sikia, ngoja acha usongee mengi. Ngoja nikupe mchongo au vipi? Yaani wale pale madogo wale. Siku hizi yaani hawakai kabisa anga hizi hapa hizi. Madogo wale siku hizi tauni. Umeona mwanangu eh?
Ah.
Wale issue zao tauni. Yaani hapa umefeli. Hapa afusikia nikwambie sasa.
Tauni imeenda katokea.
Sisi wenyewe hapa siku wanaondoka yani umetukwala vile vile umetuibia hapa. Sisi wenyewe tunatafuta kishenzi yani. Wale siku hizi tauni ngoma.
Da, kwa nataka kuniambia madogo sasa hivi amekuwa hawezi kinoma yani.
Yaani wale siku hizi washakuwa ile anga za juu, hata sisi wenyewe hatuwawezi hapa. Umetuibia hapa siku wanaondoka wale madogo sina kubali mmoja waiti hivi mwembamba mwembamba wale.
Ah. Mwembamba na yule mwingine alikuwa amekubali.
Ah, umekaa sana hapa maskani yani. Umekaa nao sana hapa, umetuibia umesepa.
Da, barida basi mimi kama nini naendelea kutafuta tafuta ila maisha fulani yenyewe kwa kama maskani sio mazuri kama vipi mna kichanga kagundu nini mnakopa nacho mnasonga tembe katembe manguzi mnatokea zenu Swazi na Zambia huko mnatusua tusua mapoti Elizabeth.
Au vipi? Poa poa, sikia sasa bro. Au vipi babu?
Mbona hizi tu maisha South Africa yapo?
Au vipi?
Mimi nilikuwepo mwanangu, amekuja kina kaka kina nani kwenye kombe la dunia ni hivi na hivi nakwambia huyo Ronaldo Cristiano nini kanipa tano hivi mkono yani.
Utanichukua mwanangu. Au vipi?
Yani mia mia mwanangu. Abedi Pele sasa kajengea uwanjani.
Ah, ndio.
Sasa Abedi Pele alikuwa amekaa kwenye benchi fulani, mimi nipo kwa nyuma nikamgusa tu hivi. Abedi Pele ageuka hivi kanambia ah chini white.
Ah, bwana wewe. Sasa acha hayo, sikia. Una buku hapo, nitie buku.
Upumbavu bwana. Baadaye bwana.
Ah, bro unazi. Basi kama vipi usije tena mwanangu hapa?
Usije tena nini?
Au vipi tunakuzingua usije hapa? Au vipi? Wewe jikatae bwana, achana na mimi bwana.
Kwani hapo kuna kibali hapo? Kuna kibali hapo?
Oh, mshamba alikuwa anasemaje yule mshamba?
Ah, anazingua mshikaji anuize sijui kina K kina nani?
Wale madogo wale wezi wale.
Anuizia mimi. Vibaka.
Si ungesema tungemzingua tu.
Achana naye mlombo wewe.
Anakuja mimi nijua askari mwangu.
Wale pale wale.
Ni hawa vijana eh?
Wale.
Sasa ngoja kwanza, katika uchunguzi wako hawana visu? Hawana visu wale mabwana.
Sasa wale si wapaa samaki wale watakosa visu wale.
Kwa hiyo wana visu wale mabwana eh?
Visu lazima wawe navyo afande.
Sasa kitu chengine kwa hawa mabwana wakishapigaga wanazama humu kwenye maji. Sasa itakuwaje sasa?
Wewe si askari una mafunzo.
Ndio. Ah, mimi nilishai kuzama nungu. Ile ajali ya meli mimi nilikuwepo.
No. Ulikuwepo.
Mimi na allergy na ya maji haya.
Sasa umezama nungu pale ushindwa hapa tu.
Ah, bwana hapana bwana. Wewe utaenda, utaingia utawaleta, mimi nawakamata.
Sasa tutaleta mimi na mafunzo ya kufukuza mwizi. Singemalizana nao kule kule kichochoroni hao.
Sasa inakuwaje hapa? Hapa inakuwaje hapa? Hebu tuende kama tunawavamia hivi.
Hapa hakuna cha. Ah, kuwavamia wewe tangulia mbele mimi nika nyuma. Ndio maana ya kukufuata wewe mlinzi askari.
Sasa wale wako wawili, wewe usishasema kamata.
Mimi nakusubiri.
Na wewe unakuja. Jamani.
Mwangalie huyo alolala huyo ana mtindo wa kutumia kisu huyo.
Ana kisu huyu bwana.
Askari bwana.
Poa.
Na yule kule yule jiwe atapigaga mawe.
Wewe nyie vijana hapo hapo mpo chini ya ulinzi. Mpo chini ya ulinzi.
Kamata basi.
Kwa hapo mlipo.
Kamata basi wewe.
Njoni nyinyi. Wewe kamata njoni na kusemeni kwa mama yenu.
Wanaondoka. Wezi hao!
Wewe kuja wewe.
Wezi! Wezi hao! Askari kamata wezi hao! Yaani vijana wanaiba kama wamesomea. Habari zao utafikiri vile umepigwa koleo. Kamata wezi hao!
Wewe njoni mkakao. Mama!
Niambie mwana. Ah, mimi niko mitaa chaka moja hivi, kuna chaka moja la kinyamwezi sana hivi. Sema ndo mpango mzima nikitokaga huko nini na kuaga mpango hapa malanchi manini jioni jioni kali nduki.
Vipi kaka?
Ah, toto mwanangu juzi kati hapo wamenitaibisha kinoma, yani wameniaibisha kinoma mbele ya demu wangu rafiki yangu. Wamenikuta natoka zangu sehemu fulani hapo starehe nini, nikakutana nao wamenipukutisha mwanangu masima nini. Sasa leo hawa ngoja niwaoneshe
Utawaweza?
Hawa watoto hao mwanangu, sijasema ndio hivyo tu, aibu demu nini, wamenipukutisha kinoma noma mzazi. Sasa wewe ngoja leo niwaoneshe, ni mcheki kwanza niwaoneshe kiaina. Hawa ndio watanijua mimi leo mimi nani.
Anasimama hapa
Mnanikumbuka nini? Mnanikumbuka kwanza? Nyinyi mmenikukutisha, unajua juzi kati kule kati, ngoja kwanza. Ngojeni kwanza. Ngojeni kwanza sasa kama nyinyi mnaweza ngojeni kwanza niweke vitu vyangu vizuri kwanza. Subiri kwanza, wewe Mnyamwezi nishikie simu watoto noma. Nishikie, nishikie. Nyinyi si mnajifanya mnaweza siku zote. Ngoja kwanza. Nyinyi si mnajifanyaga mnaweza. Nyinyi si mnajifanyaga mnaweza. Tulia. Tulieni. Tulieni sasa Tulieni sasa mbona mnaleta mambo haya sasa?
Chini kausha kausha. Unasemaje?
Tulieni sasa.
Unasemaje?
Tulieni sasa mimi ndo nawaleta kinyamwezi oya. Subiri basi. Subiri kwanza. Oya. Mimi mbona hivyo nyinyi? Askari angalia wezi hawa, kamata wezi wale wanaiba wale.
Kijana njoo. Njoo basi kwanza hapa.
Kamata askari hao. Cheko wananiaibisha mimi, wananiaibisha mimi Mnyamwezi.
Mbona una kisu wewe? Wewe kijana, wewe kijana mkorofi.
Askari kamata.
Tangia mimi nimetoka chooni nikaona kabisa huyu kijana ni mkorofi. Ndio bwana. Hata hii simu chukueni. Chukueni simu. Kazini doria ni doria. Ndio naenda chooni mimi. Wewe bwana usiwachokoze vijana, nyinyi ni amani tu. Ndio.
Oya hapo hapo.
Ni wezi tu nyinyi, ni wezi tu. Ni wezi wakubwa magaidi, mnajifanya msimkaibe Ulaya huko.
Kaniumiza sana mimi. Kaibe Ulaya. Wewe Rasta njoo.
Wewe askari wewe dalo kamate wale pale una.
Ngoja wewe hujaona mimi nilivyowapiga.
Umewapiga nini sasa? Mbona sasa na wao wamekupukutisha? Si wamekuputika, wamekupukutisha hapa.
Kisu kimelaniwa hata na shetani mwenyewe.
Wewe askari gani nyinyi ndio askari mnaovaa magwanda mnakuwa mnalinda nchi nyinyi?
Mbona hao na mwili mkubwa?
Watoto wadogo kama wale.
Wale vijana sio wakorofi bwana.
Askari naye askari wa nchi ya Tanzania kabisa. Mtu vijana wawili tu wale. Fanyeje hapo?
Kaka vipi?
Watoto simuona bwana alichonifanya watoto rafiki yangu wale watoto wauni.
Pia pale kwa unawaweza nini?
Wauni wale juzi kati huko leo leo Sema wamenikuta nimelewa.
wamekupiga askari wako.
Kama ningekuwa sijalewa mimi hapa.
Shika vitu vyako bwana kaka.
Kwa hivi ulikuwa navyo?
Wawezi wale bwana kaka.
Mimi hapa tena naona taa papai hapa. Yaani nishakuwa choo rafiki yangu. Ngoja twende wote bwana. Nishakuwa choo hapa.
Lies.
Bwana Fani samahani. Shikamoo.
Shikamoo na nani?
Wewe bwana Fani samahani.
Wewe kama unapenda sana kuamkia ungekuwa unakuja nyumbani kumwamkia baba yako kila siku. Bwege nini? Hebu tulia. Mimi hapa bro wenu. Your brother family. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mmenihangaisha kuwatafuta katika jiji hili, imesababisha mimi nachora ramani bila kutegemea kama mzungu Mjerumani. Sasa nawaambiaje? Hapa nilipowakuta bene bene bega kwa bega mpaka nyumbani. Haiwezekani mimi kijimbi changu kilikuwa kama cha panya mdogo, sasa hivi limekuwa kama kopo la rangi.
Maisha kaka.
Maisha yamefanya nini?
South Africa kumekupendeza.
Mimi naonekana nafanya mazoezi ya kupanda mlima.
Zako bwana kaka.
Hebu twende nyumbani. Na kwa taarifa yenu si kwa chini wewe.
Bwana kaka, maisha yote bwana kaka.
Nitamtoa mtu utumbo. Oh. Haya, om. Oh, hey. Usinigonge. Kama mstari. Unapoamka asubuhi mtoto wa kiume lazima uwe unafanya mazoezi. Mimi hii nimeipata pale mjini Johannesburg, Doornfontein kwenye mjengo wa mama Msomali.
Lazima uko Kongo.
Wakati tunakula kula misosi misosi maeneo ya garden pale. Ndio tulikuwa tunaamkaga na mazoezi. Wewe nyanyuka.
Choka bana.
Uruhusiwi kuchoka. Bwana mimi sichoki. Nyewe vipi bwana? Mnajua nyinyi mko watoto wabaya kwa sababu mnaishi bila mazoezi. Kwa sababu sasa hivi unakuta mazoezi hii ni hatua ya kwanza kwa ajili ya kuwatoa moshi. Yusha nielewa? Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi uwe unakomaa.
Sawa sawa.
Ukifanyishwa mazoezi pumzi unakuwa nayo. Mimi mbona sichoki mwenzenu?
Toka wapi sasa hivi Kwanza siku hizi umenenepa kweli yani che.
Niko fit. Kuku kula sana kuku. Sasa
Basi kaka tunule kuku basi.
leo nyinyi mtakula ndege msijali.
Toba.
Cha msingi hapa majukumu kama kawaida.
Sawa sawa kaka.
Mshamsumbua sana baba, lakini sasa hivi naona mmeelewa. Mmekuwa vijana wenye akili, wenye busara.
Safi. Tunashukuru sana.
Sijui mnanielewa vizuri?
Tumekuelewa kaka.
Sasa leo jukumu lenu la kwanza, mnatakiwa mwende mkachote maji kwenye bomba la chumvi lile, mlete.
Umeme umekatika kule.
Umeme katika mtanda kisimani.
Visima vyenyewe viko mbali kule kwa msimani.
Ndio nishasema hivyo.
Kule kwa Bigereza.
Sitaki stori nyingi.
Basi ishi.
Kwenye maji, mkileta maji mnafanya mpango wa kupika pilau leo.
Pilau na kuku sasa.
Eh. Nini?
Nataka kuchukua nani ndio? Pilau na kuku.
Haya, after you.
After you.
Yeah. Choka kwa kazi. Kitu tumua mazoezi najitosha mwenyewe. Naona watoto kama choki. Nachoka mimi.
Ningekuwa na jina mimi kama yule mwanamuziki hali choki ningekuwa barida. Lakini hapa nilipo na bonge la mchoko. Na niko ndani. Wewe. Wewe mpaka wapi dumu ipo? Haya.